Ameikashifu Serikali Kwa Bei Ghali Ya Mafuta akisema kuwa kuna makateli ndani ya serikali ambao wanafaidika kutokana na bei ghali ya mafuta, Wakenya wakizidi kuumia. Odinga amesema kuwa wamefanya uchunguzi na kuwa ripoti kamili itatolewa wiki ijayo kwa Wakenya. Odinga alizungumza wakati wa shughuli ya kuandikisha watu katika chama cha ODM kaunti ya Siaya.
Manake yale yote ambayo alisema yalikuwa ni uongo tupu. Anasema gharama ya maisha imerudi chini, bei ya unga imerudi chini. Imerudi chini. Gorogoro je? Gorogoro je? Sasa nimesema moja ya sababu ya hali ya maisha kukua ngumu ni bei ya mafuta. Bei ya mafuta ya petroli. To pay, because unajua Bwana Ruto alisema ametoa makampuni ya mafuta kununua mafuta kutoka ng'ambo. Anafanya kitu inaitwa G to G, at government to government. Kenya government is now buying oil from Saudi Arabia na serikali ya Emirates. Sasa lakini hiyo ni njama ya kunyanyasa Wakenya. Hiyo bei ambayo wanauza hiyo mafuta katika kila lita wameweka 30 juu. Each and every liter of oil which they are selling, they are eating 30 shillings. They have loaded 30 shillings in each and every liter. That is to say, if 1 liter is costing 217 shillings, it should cost 187 shillings. Museveni amesema hataki kufanya nini? Kugharamia ufisadi ya Wakenya. He does not want to subsidize Kenyan corruption. And that's why amesema anakwenda Dar es Salaam kupitia mafuta kutoka Tanzania. Je, hii ni sawa sawa? Hii ni sawa sawa? Hiyo.